Tunawezeshwa na Zantel, na unapozungumzia Zantel wako katika mchakato mkubwa kabisa wa kutafuta vipaji kupitia BBS Bongo Star Search. Na kwa Zanzibar mambo naona yameivaiva. Na tuongeni pia tutakwenda kuzungumza mawili matatu, nani mwenzangu atakuwa yuko tayari kabisa kuweza kuzungumza mgeni huyo, lakini kumbuka sehemu ya pili Zantel ndio ambao anatuwezesha Pato Fred Salati. Mwaji, tuna mgeni na zaidi tuzungumze kile ambacho kipo watu wakafahamu wakati huu ambao ni mwafaka kabisa, Zantel wakiwa wanatuwezesha nyota njema.
Naam, asante sana. Mgeni wetu ambaye kwa siku ya leo ni mkurugenzi mkuu wa Zantel ambaye anafahamika kama Mohamed Baucha, na kikubwa zaidi ambacho atazungumzia kwa muktasari tu ni kwamba atagusia kuhusiana na Bongo Star Search, namna gani kwa upande wa Zanzibar washirika wanapaswa kushiriki vipi, ama taratibu zikoje na wapi zitafanyika, nini ambacho kipo, zawadi ni zipi. Kama unafahamu kwamba Zantel part of Etisalat na mambo mengi sana. Zantel wanawezesha mambo mengi na hususan katika swala zima la kuweza kuwanufaisha wananchi ama watumiaji wa Zantel. Kwa hivyo kubwa zaidi tuweze kumsikia mwenyewe kiundani zaidi kile ambacho amekuja nacho. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji. Mimi jina langu kama ulivyokwisha sema ni Mohamed Baucha, ni mkurugenzi mkuu wa biashara Zanzibar. Kwa kweli kuja kwangu hapa ni kikubwa ni hili jina tumelibatiza Bongo Star Search, sasa tunaliita Epiq Star Search. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndo wadhamini wakuu wa hii huduma au huu mfumo mzima wa kutafuta vipaji va vijana katika muziki. Sasa madhumuni makubwa ni kuwaelezea kuwa Epiq Bongo Star Search tarehe 23 na 24 itakuwa mjini Ngome Kongwe katika Old Stone Town au mji Mkongwe. Majaji wakiwa Madam Rita, Master J na Salama, wale wale ambao wanajulikana. Na nia kubwa ni kuwa tumemaliza wiki iliyopita Dodoma, sasa tumeingia Zanzibar. Kwa hivyo madhumuni haya ni kuwaambia vijana wote ambao wanajihisi wanajua melody, wana sauti ya melody, wanajua namna gani kutunga mashairi, basi waje waonyeshe vipaji vao hapo Ngome Kongwe. Hakuna malipo, lakini utahitajia ujisajili. Usajili upo wapi? Ni katika maeneo yetu, maduka yetu ya Zantel Vuga na Amani, na cha muhimu ni pale pale Ngome Kongwe kutakuwa na usajili pia.
Mbali na huo usajili ambao utafanyika katika maeneo hayo, taratibu hasa za kuweza kuhakikisha kwamba yule ambaye anastahili ama anajihisi kwamba ni kijana ana kipaji cha kuimba ziko vipi?
Taratibu ni hazina matatizo makubwa. Ni ukishakuwa na umri zaidi ya miaka 16 mpaka umri wa bikidude, we karibu. Chini ya miaka 16 hairuhusiwi. Lakini kama unajihisi wewe miaka 16, una 26, 36, 86, unahisi unacho kipaji cha kuimba, tafadhali njoo. Kuna zawadi nono ambayo nitaitaja baadaye kuhusu mshindi.
Na kuna utaratibu ule, kama ni kweli kuhusiana na hichi ambacho nakizungumza kwamba yule ambaye atakuwa na chip ya Zantel ambaye atakuja katika usaili atakuwa nafasi ya mbele kuweza hataweza kupanga foleni. Sasa je, kama vijana wote wanatumia Zantel alafu wamekuja katika usajili itakuwaje?
Wote watapokewa, wote watapokewa. Kupewa nafasi ya mbele ni nini? Ni kuwa sio kama wewe ndio utakuwa umeshapita wenzako, no. Ni utashughulikiwa haraka zaidi, kwa sababu unapokuwa huna chip ya Zantel au sim card ya Zantel inabidi upewe, ujisajili, kuna procedure zinakwenda zinaweza zikakuchelewesha. Lakini unapokuwa na ile sim card ya Zantel unapewa usajili haraka haraka, unapewa namba yako, unaenda kujiunga queue, unangoja Mama Rita akuite na utoe vitu vyako.
Haya, tukiachilia swala zima hilo la namna ya kuweza kujisajili, tunafahamu kwamba katika kushindana ama katika ushindani kuna kushindwa na kushinda. Katika yule anashinda kuna bakshishi ambayo anaipata. Je, kwa upande wenu nyinyi Zantel mmejipangaje kuhakikisha kwamba vijana mnaweza kuwapatia zawadi ambazo wanaweza kahisi kwamba hapa nimekubalika na hapa nimeridhika?
Kwa kweli safari hii tumeweka historia. Katika mshindi wa mwanzo atapewa milioni 50. Milioni 50 zitakuwa kwa mshindi wa mwanzo. Kwa washindi watatu watoendelea, yule wa kwanza, wa pili na watatu, hawa watawezeshwa, watapatiwa maproducer kutengenezewa disc kutokana na miziki yao, watapewa mafundisho maalumu Zantel italipia hayo mambo yote. Juu ya hayo, katika zile sehemu za mwisho za kuchagua wale washindi, kutakuwa na watu ambao wanabuni mavazi ambao watajaribu kuongea na wale waimbaji na kuwavalisha aina fulani za nguo. Kwa hivyo pia kutakuwa na ushindi wa mbunifu wa mavazi ambaye ameweza kuwapendezesha wale waimbaji. Kwa hivyo hayo ni mambo mengi ambayo yatakuwepo safari hii.
Naam, tukiwa bado tuko hapo hapo katika swala zima la BSS ndani ya Ngome Kongwe visiwani Zanzibar, ni kwamba unajua unapowekeza unahitaji kupata. Umesema kwamba zawadi ni milioni 50 kwa mshindi. Je, kwa huyu mshindi ambaye atapata milioni 50, mkataba wenu utakuwaje kati yake nyinyi na yeye ambaye ameshinda? Kama makampuni mengine labda kuna utaratibu kwamba ukishinda ukipata kitu hichi utafanya kazi kwa muda huu na kampuni husika.
Kwa kweli Zantel haimfungi mshindi na mkataba wowote. Hakuna mkataba wowote tutafunganisha. Yeye atakuwa huru wa kuweza kujiendeleza, kwa sababu tayari yeye pamoja na wenzake wameshatoa mchango mkubwa wa kuja kushiriki katika vipindi vyetu na kutangaza Zantel. Kwa hivyo huo ni mchango mkubwa, kwa hivyo hatufungamani naye kwa lolote. Pia nataka kurekebisha kwa hizi fomu, tafadhali, ni bure, haziuzwi. Narejea tena, hizi fomu ni bure, hakuna mtu yoyote atakayeuziwa hizi fomu, kwa sababu kidogo kulitokezea matatizo Dodoma, watu wakatumia njia hiyo ya kutaka kuuza, lakini kwa Zanzibar tunazitoa bure na kote zitakuwa ziko bure hizi fomu. Kwa hivyo hatufungamani na mikataba yoyote kwa washindi wowote watakaotokezea. Watapomaliza sisi tutawawezesha, alafu tutamalizana nao.
Tukirudi hapo hapo ama tukirudi nyuma kidogo katika swala zima la fomu, umezungumzia kuhusiana na namna ambavyo washiriki wanaweza kushiriki katika kujiandikisha ili waweze kushiriki katika shindano hilo la BSS. Pengine labda mimi nahitaji kushiriki, lakini muda wa kuweza kujaza fomu umepita na siku ile ya usaili ama siku ya zoezi lenyewe linafanyika nikafika pale, je, naweza kupokelewa nikijisajili?
Kwa kweli muda wa kujisajili hauishi. Siku ile ndo pia kutakuwa na unaweza kujisajili pale pale Ngome Kongwe. Hata kama watu wengine wanaulizwa wanaendelea na kuimba, utapokuja wewe umechelewa, pia utapata usajili pale pale Ngome Kongwe. Na kitu muhimu ni kuwa kwanza utakaribishwa katika eneo fulani, utafanya usajili wako, utapewa namba yako, halafu utapelekwa kuna sehemu ya kungoja kuitwa, na ukishafika hapo utaitwa ili kuanza kutoa mistari yako.
Naam, mwenzangu Rama, sijui na lolote.
Niko kumalizia tu labda katika swala zima la zawadi na kuwafanya wasanii wakawa wameingia mikataba ya kufanya kazi na maproducer, watayarishaji wa muziki, kutengenezewa album, labda nichukulie hivyo.
Yeah.
Tumeona kwamba kabla ya hapo katika utafutaji wa vipaji kwamba baada ya msanii kuingia na kufanya katika kiwanda cha muziki kazi yake na album, promotion ya uendelevu na kumfanya yule msanii aweze kustick ama kuwepo katika anga yenyewe ama usikivu na kuendelea kama ilivyo mastaa wengine manyota wengine imekuwa ngumu sana kwa wadhamini ambao wamepita kabla ya hapo. Sijui Zantel wana mkakati gani, achilia mbali ya zawadi yenye milioni 50 kisha kutengeneza kazi kwa watayarishaji, lakini tumeona vipaji vingi vinapotea baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, na kuwa hasikiki tena yule mtu. Ili kumfanya aweze kuendelea kama Zantel inavyoendelea na kukua zaidi na kujali jamii, sijui imejiandaaje sasa kuwa tofauti na wale ambao wamepita.
Asante. Unajua kuna msemo wa Kiswahili, abebaye hujikaza. Sasa sisi tunakubeba hapa mwanzo kwa milioni 50, tunakubeba tena tukakuweka juu ya kichwa kwa kuendelea kukupatia maproducer. Sasa itabidi hapo baada ya kipindi fulani lazima na wewe ujikaze, usiwe mvivu kama ile kazi kweli unaitaka na kuiendeleza. Na huo ndo wito hasa kwa vijana, kuwa hakuna wazungu wanasema free lunch, lazima uifanyie kazi. Kwa hivyo kwa kujibu swali lako, kweli tutawabeba kwenye mabega na tutawabeba mpaka kwenye kichwa, lakini baadaye itabidi wao wenyewe wajiendeleze na kuhakikisha wanajitahidi. Na hii sio kubeba washindi tu, Kwa sababu pamoja na Epiq Bongo Star Search tumetoa promotion maalum ambayo inaitwa Epiq Moto. Hii ni kuweza kuongea katika mitandao yote kwa shilingi 1 kwa sekunde. Kuna SMS shilingi 25, tunatoa megabyte 50 za bure, na pia la mwisho ni kuongea bure usiku kuanzia saa 5 mpaka saa 12 asubuhi. Kwa hivyo hatujabeba washindi tu, lakini pia hii Epiq Bongo Star Search imewabeba wateja wa Zantel na wale ambao hawatakuwa wateja watuunge ili nao wafaidike na promotion hii.
Kwa kumalizia, labda una wito gani kwa vijana ambao wanahitaji kushiriki katika hilo shindano?
Wamiminike kwa wingi, wasione haya, wajaribu kubuni, sio kuiga. Waje na wajihisi mimi na kipaji, aje na nyimbo yake. Na wengi wanafikiri akija akiimba hizi nyimbo za Bongo Flava ndio ana chance. No, imba hata nyimbo za utamaduni, imba nyimbo zako zozote unazohisi wewe una kipaji chako. Imba hata kwa kichoea, kwa Makunduchi kama unaweza kuimba. Sisi tunatafuta ni kipaji, tusifikirie ni bongo flavor ndo no.
Bongo Flava.
Tunaangalia kipaji na tunaangalia ubunifu, na kila unapokwenda nje ya haya hizi nyimbo zinazojulikana, inakuwa wewe ni kitu unique. Ukija ukachoea kwa Kimakunduchi, ukarap pale kwa Kimakunduchi, nafikiri kila mtu atakupenda na ile itakusaidia. Huo ndio wito wangu.
Nikushukuru sana kwa sababu muda haupo tena, lakini pia kwa yale ambayo umezungumza yamewafika walengwa, na tunatumai itavunja rekodi kwa Zanzibar, ingawa kabla hapo walishakuja hawa majaji kwa wadhamini mwingine mwingine, lakini kwa sababu Zantel ipo kizalendo zaidi na inawajali wananchi kwa huduma nyingi tu za kijamii, basi tunatumai watu wengi watamiminika kiasi kwamba itakuwa mfano wa mvua na vipaji vingi kama ulivyozungumza mambo ya kuchoea kila haja la haja ya kusini kaskazini, kwa maana Unguja na Pemba. Shukran sana, tukushukuru na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana na nategemea milioni 50 itakwenda kwa Mzanzibari.
Shukran sana.